Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa bariki wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tulishazungumza huko nyuma juu ya mada ya Russia na Marekani na NATO. Na tukasema kwamba vyovyote vile Mwenyezi Mungu maneno yake hayawezi kuanguka. Maneno yake hayaanguki. Hata kama sasa hivi utaona hajafikia muntaha pale inapotakikana, lakini baadaye yatatokezea tu kama vile alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani ishatokea mara nyingi huko nyuma. Maadui wa Mwenyezi Mungu waliwafanyia watu vibaya vibaya, na ikaonekana kwamba mpaka wale wanaofanyiwa ubaya wakakata tamaa. Lakini maneno ya Mwenyezi Mungu yakawa pale pale. Baadaye mwisho mambo yakabadilika. Wale waliokuwa wako chini wakawa juu, na wale waliokuwa madhalimu wakaanguka na wakamalizika. Kwa hivyo kama mwanzo tulivyosema, wala yazidi dhalimina illa hasara, haiongezeki, hawatozidishiwa madhalimu isipokuwa hasara. Na tukasema kwamba kwa vyovyote vile itakavyokuwa, hata kama mwanzo itaonekana ni kinyume, lakini baadaye kitakuja hasara, itakuwepo tu juu ya madhalimu. Kwa hali tukasema Marekani wanajaribu sana kufanya dhuluma katika ulimwengu huu. Wanawaonea watu, wala hakuna watu wanaowapenda, wala hakuna watu wanaopenda. Wao wanafanya vile wanavyotaka, wanataka wao wawe ndio mabwana katika hii dunia. Wakisema basi dunia nzima inaitikia. Wakati hiyo sio nguvu za, hawana nguvu za kufanya hivyo, lakini kwa sababu ya tamaa, Wamarekani wana tamaa, wanataka ulimwengu apotelea mbali, waue watu, wafanye kila kitu, wafanye cha madhara kwa watu, lakini wafikie lengo hilo. Lakini tunasema kama alivyoshindwa Hitler na mwisho Ujerumani ikaanguka moja kwa moja, basi vile vile na dola ya Marekani itakuja hivyo hivyo, itakuja muda wake, watafanya watakayofanya, lakini wataanguka na wao kama walivyoanguka madhalimu wengine. Ndugu zangu Waislamu, bado maneno ya Allah yako pale pale, wala yazidi dhalimina ila hasara. Na tunashuhudia sasa kwamba Marekani ameingia ndani ya hasara, na wale waliounga mkono na yule bwana aliodanganywa akadanganywa, wewe tangaza tu, tangaza tu, wala usiwe na nini. Akaingia kiburi. Rais wa Croatia, wa Ukraine akaingia kiburi, mimi siwezi kupangiwa rafiki, mimi siwezi. Wenzake wanamwambia bwana kwamba bwana, hili jambo kwenye maisha yetu itakuwa ya hatari. Yeye anasema hapana. Na ndio ilivyo, watu waovu huwa hawajali maisha ya wenzao, wanajali maisha yao tu. Kwa hivyo yeye yule rais wa Ukraine akadanganywa, akafanya alivyofanya yeye, na matokeo yamekuwa hasara. Yeye sasa amepata hasara, kwa maana nchi yake ameitia ndani ya hasara kwa njia za kudanganywa danganywa tu. Na madanganyo kama haya yanatokea sana ndugu zangu, na hapa tutayazungumza sehemu mbali, sehemu nyingine pia ambao viongozi wamedanganywa na Marekani na wakafanya walivyotaka, lakini madhara yakatokea kwa watu wao. Kwa hivyo hili ni funzo, hili ni funzo. Allah anatufundisha, ulimwengu unatufundishwa kama viongozi wasiwe watu wa kudanganywa danganywa tu, wasiwe watu wa kudanganywa danganywa kama alivyodanganywa huyu kiongozi wa Ukraine. Lazima wafikirie maslahi ya watu wao, na wafikirie pia yale wanaoambiwa kweli yanaweza kutimia. Kama atakuwa ni wepesi wa kudanganywa danganywa, madhara yatakuwa kama leo Ukraine. Amedanganywa kiongozi wao, wewe usiwe na wasiwasi, sisi tuna nguvu, tutakusaidia, tutakufanya hivi. Lakini leo wanaumia ni Ukraine, ndio wanaumia leo, ndio wanaumia. Na Marekani kwa kule kule haijapungukiwa na chochote, haijapungukiwa na kwa sababu imetengeneza mtandao. Mtandao ule mimi nasema ni mtandao wa wajinga, yaani kwamba wao wanaamrishwa tu zile nchi nyingine walioziunga na Marekani. Kwa mfano kama sasa Mjerumani naye anasema anataka kuingia, anataka kupeleka silaha, lakini Marekani hakuna matatizo. Lakini sasa Mjerumani anasema naye anataka kuingia na apeleke silaha nzito nzito, lakini watu wa nchi yake, ndugu zangu, watu wa nchi yake tayari washakataa. Ina maana hata kama huyu kiongozi huyu yeye bado ni mjinga, hajafahamu haya mambo, lakini Wajerumani wenyewe wanafahamu kwamba mpaka sasa huyu kiongozi wetu anataka kututia ndani ya madhara.
Marekani itabakia kama kawaida iko huko, lakini kama alivyoingia Ukraine ndani ya shida na Mjerumani anataka kujitia ndani ya shida kwa msingi ule ule tu wa viongozi hawatumii akili. Kwa hivyo ndugu zangu, haya mambo tujifundishe, viongozi wajifundishe, wasio watu wa kudanganya danganya. Wala yazidi dhalimina ila hasara, haitozidishiwa madhalimu isipokuwa hasara. Nini tutaje hasara alizozipata Marekani leo? Leo Marekani amepata hasara. Hasara ya kwanza amepata Marekani, amepata wale majasusi, yule jasusi. Kuna jasusi wa nchi yake Marekani. Hii tuelewe sana na tukamate vizuri sana. Kuna jasusi wa Kimarekani wa CIA ambaye ana siri nyingi zaidi ya 500,000 siri anazo, na siri zile zimo ndani ya mtandao. Huyu jasusi yeye namna alivyoishi, pamoja na kwamba anaishi ndani ya nchi yake na yeye pia ni jasusi wa Marekani, lakini tizama mambo ya Mwenyezi Mungu, na yeye pia alikuwa anajua kwamba nchi yake inafanya vibaya, nchi yake inafanya vibaya. Akijieleza yeye mwenyewe anasema kwamba yeye alimsaidia Obama katika wizi wa kura. Ina maana Obama ameingia ndani ya uraisi, lakini kura zenyewe ni za kuibiwa. Huyu jasusi yeye alipewa jimbo maalum la kushughulikia, kwamba kwa sababu ni mtu wa mtandao na ni mtaalamu wa mtandao, kwa hivyo alikuwa anaiba kura za wapinzani wa Obama kwa njia ya mtandao, na akafanya hivyo na akafanya hivyo. Kwa hivyo leo tunaona kwamba imepata hasara Marekani kwa sababu mtu kama huyu ameondoka ndani ya nchi na vifaa vingi na siri nyingi za nchi, zikiwemo za kijeshi, zikiwemo za kivita, zikiwemo za kimaendeleo, tayari kaondoka nazo, ameshaziwasilisha kwa Urusi tayari, na ametaka yeye abakie Urusi. Wala yazidi dhalimina ila hasara. Hii ni hasara moja kubwa wamepata sasa hivi wa Marekani, kwa sababu huyu mtu alikuwa ni mtu wao, anamuamini, kachukua siri nyingi kutoka kwao, lakini leo siri zote tayari ameshapeleka Russia. Kwa hivyo wala yazidi dhalimina ila hasara. Na huyu jasusi ameeleza yeye mwenyewe, ameeleza kwamba mimi nilimsaidia Obama katika msaada wa jimbo lile nililopangwa, nilikuwa msaada wangu ni kuiba kura, na nimeiba kura nyingi kumpa nani? Kumpa Obama. Obama hakuingia katika ushindi kwa kikawaida. Kuna watu kumbe walipanga, na hizi ndio katika siri ambazo zinafahamika sasa, ambazo ziko wazi kwamba kuna watu walipanga kwamba wao wawe kazi yao kuiba kura kimtandao, na huyu jasusi alipangwa katika kazi hiyo na akaifanya kwa usanifu sana mpaka Obama akaingia ndani ya madaraka. Lakini siri hii kaitoa huyu jasusi, anasema mimi nilifikiria, anasema jasusi, mimi nilifikiria kwamba Obama namsaidia, nafanya hivi kwa sababu Obama atakuja kufanya haki. Yeye alifanya hivyo, alisaidia kuiba kura ili Obama aingie ndani ya madaraka, kwa sababu kwa fikira yake alifikiria kwamba Obama atafanya haki, lakini matokeo yake hakuiona haki mpaka Obama katoka ndani ya madaraka, hakuna haki aliyoifanya. Kwa hivyo huyu bwana akaona kama ni hivi basi waacha na hawa tuwatie hasara tu, akachukua siri zote akapeleka huko. Wala yazidi dhalimina ila hasara. Lakini huyu jasusi alikuwa hajafahamu kuna mambo, pamoja na utaalamu wake na uhodari wake na vipaji Mungu alivyompa, lakini kuna mambo alikuwa hajafahamu. Jambo gani hajafahamu? Hajafahamu kwamba katika Marekani hawezi kuwekwa rais ambaye anayeweza kufanya haki. Jasusi asema nilimsaidia Obama kwa sababu niliona atafanya haki, lakini bado yeye alikuwa na mapungufu, alikuwa hajui, aliona kwamba anaweza kutokea rais Marekani akafanya haki, na yeye kwa fikira yake akaona Obama atafanya haki. Kwa hivyo akawa yuko tayari kujitia ndani ya makosa, achukue kura za yule mpinzani Obama atie ndani ya sanduku la Obama. Kwa hivyo akafanya hivyo, lakini baadaye akaja akaona yale niliyoyafikiria kumbe si yaliyokuwa. Hata huyo Obama kumbe naye hafanyi haki, hafanyi haki. Kwa hivyo hawezi kuchaguliwa Marekani rais ambaye anaweza kufanya haki. Na ushahidi huu upo ambao tutautoa sasa hivi. Sababu huyu jasusi aliona kwamba yeye huyu Obama atafanya haki. Lakini tunarudisha tena kwamba rais yoyote Marekani hawezi kuachwa rais Marekani akawa rais eti aje afanye haki, awahurumie wa Afrika, awahurumie wa Asia, aje awahurumie na Waarabu. Hamna kitu kama hicho. Kila atakayekaa pale ni mtu ambaye Anafikiria yeye na lile baraza seneta na nani na basi, ni hivyo tu, ni hivyo tu, na kufikiria maendeleo ya nchi yake, lakini hawezi kufikiria watu wengine. Lakini sasa huyu John Kennedy yeye alikuwa tofauti. Kama tunavyojua Mwenyezi Mungu yeye anatoa vilivyo hai ndani ya vilivyokufa, na vilivyokufa anatoa vilivyo hai. Basi akatoa aliye hai ndani ya mauti, ndani ya vilivyokufa, ndani ya vizazi vile vya Marekani akapatikana huyu John Kennedy ambaye yeye alikuwa ana ubinadamu, anawafikiria Waafrika. Kwa nini watu duniani waendelee namna hii? Akataka kubadilisha. CIA, NATO, Marekani wakafahamu kwamba huyu Kennedy anakokwenda sasa, anakwenda katika misingi ambayo sio yetu, anakwenda katika misingi ambayo hata Waafrika pia hawafikirie, awaonee huruma. Basi walichofanya nini? Walichofanya ndugu zangu Waislamu, CIA ilitengeneza bunduki mpya, ikatengeneza bunduki mpya. Tena bunduki yenyewe ni ile ya kioo, ina kioo halafu ina dira. Bunduki mpya, yani hiyo bunduki ya kumuulia Kennedy tu, ina kioo na ina dira, kwa maana yule anayepigwa akiingia kwenye dira pale lazima kipigo kimpige tu. Atapigwa mahali ambapo lazima itakuwa yeye mwisho wake ni kufa tu, hawezi kupona. Wakatengeneza bunduki ya namna hiyo. Halafu wakamtafuta kijana, wakamtafuta mtu ambaye ni shapo, hata kama bunduki yake haina kioo, lakini kwa ile shabaha alionayo anaweza kupiga kitu chochote masafa yoyote. Lakini huyu sasa ndio akapewa bunduki yenye sifa hizo, na akaambiwa tunachotaka we umpige Kennedy afe, John Kennedy mpige afe. Akapewa na mafunzo maalum. Yalipotimia hayo sasa, wanaofanya hivi ni Marekani wenyewe, serikali ya Marekani, CIA, NATO na Wamarekani wenyewe wanafanya hivyo. Na sababu kubwa wanamfanyia rais wao hivyo, kwa sababu huyu rais ana ubinadamu, ana misingi ya kutaka kufikiria watu, ana misingi ya kusema kwamba awasaidie Waafrika, ana misingi awasaidie na watu wengine wanyonge, wakati kitu hicho ndani ya serikali ya Marekani hakipo, hakipo. Kwa hivyo mtu yoyote atakayefikiria eti wa Marekani wana ubinadamu, serikali ya Marekani ina binadamu, ina ubinadamu, wakamtengenezea ndugu jamaa huyu, wakamtengenezea balaa kubwa kama hiyo. Na siku hiyo tena wakaipanga, wanajua huyu anatoka hapa anaingia mahali fulani. Kwa hivyo akaekwa yule jasusi wa kumuua Kennedy, akamweka. Alipofika bunduki tayari kashapewa mpya, haijatumika kwa mtu yote, na imetengenezwa kwa sababu ya kumuua Kennedy, rais wao. Rais wao amechaguliwa kwa kura, lakini kwa sababu anafikiria kuwafikiria watu, wakasema huyu lazima tumuue, tumuue. Sisi hatuko hapa kwa ajili ya kufikiria watu, sisi tuko hapa tuna maseneta, tuna nini, hawa ndio wa kufikiriwa, sio watu. Sasa Kennedy anataka kubadilisha mfumo wa Marekani, mfumo wa NATO, mfumo wa CIA, afe tu. Yule kijana akaekwa mahali, bwana huyu mpigaji jasusi, mtu mbaya, mtu mbaya kabisa kabisa, akakuwa tayari kumuua rais wake, wakati na yeye anajua kwamba rais wake ni rais mzuri. Hakuwahi kupatikana tena mpaka leo rais ana mfano wa John Kennedy. Basi huyu kijana akaekwa sehemu ambaye atapitishwa John Kennedy, na akapitishwa John Kennedy, akapigwa risasi. Alipopigwa risasi kuanguka chini na kufa tayari. Hawa CIA kwa kuwa lile ni jambo wamelipanga wao na ndio walilolitaka, basi waliweka mipango ya kukorofisha ili hata yule mpigaji naye asifahamike. Wakafika wakati wakasema kwamba huyu aliyekamatwa si aliyopiga, kuna mtu mwingine kapiga, sio huyu. Yaani wakafanya hitilafu, watu wakawababaisha duniani, mpaka hii leo haifahamiki kwamba nani kapiga, nani alikosea. Hivi ndio kazi zao. Wala yazidi dhalimina ila khasara. John Kennedy rais wao, na ukoo wake ulikasirika sana na jambo hili, na wakasema ndani ya ukoo wake wataendelea vizazi kuanza kujiandikisha tena kuomba urais kwa Marekani. Wengine wakawa wako tayari, wakaambiwa yaliyomtokea mzee wenu, jamaa yenu huyu, na yoyote atakayeingia hapa katika ukoo huu tutambanja hivyo hivyo. Mpaka leo ukoo haukusema kitu tena. Wala yazidi dhalimina ila hasara, hakuna kita. Na mpaka leo Marekani inapata hasara tu, sio kwamba inapata faida, ni hasara tu. Sasa ndugu zangu Waislamu, Na wasiokuwa Waislamu tunaona, tumefahamiana, tushuhudie, na viongozi wa nchi mbalimbali washuhudie. Hii ndio hali ya Marekani. Marekani hayuko tayari kusaidia watu duniani, hayuko tayari. Yeye anaingilia nafsi yake tu na hamu yake na uchu wake na nini yake, shauku yake, yeye ndio awe mbabe wa dunia. Kwa hivyo ndio kama hivyo. Kwa hivyo watambue tu viongozi wa nchi za nchi mbalimbali watambue, na sio kwamba ilitokea hivyo tu. Halafu mwaka 1967 wakaja Afrika, wakamdanganya Nigeria. Alikuweko mwanajeshi mmoja kule Nigeria akiitwa Odumegwu Ojukwu mwaka 67. Odumegwu Ojukwu alikuwa ndani ya jeshi la Nigeria. Jimbo lake alilotoka linaitwa Biafra. Sasa huyu naye wakamdanganya vile vile, wakamdanganya vile vile. Wewe unasikia bana, jimbo lako lina mali nyingi. Kadanganywa Ojukwu maskini. Viongozi wa Afrika na viongozi wa nchi mfahamu, mnapodanganywa danganywa na Marekani na mataifa ya kinje yakiwadanganya danganya, kitakachotokea mtaleta maafa katika nchi yenu tu basi, na wao hawatajali. Na ukishaona kwamba wameshindwa basi watajiondosha. Lakini nyinyi ambao mnaodanganywa danganywa mtakuwa mmeshatia hasara kubwa katika nchi yenu. Kwa hivyo tunawaambia viongozi wa Afrika, wa Asia, kama hivi leo Ujerumani naye yule kansela lao ameshadanganywa. Kadanganywa na Marekani, naye sasa anasema anataka kupeleka silaha zake nzito aipeleke Ukraine, yani Ukraine iendelee kupigana. Unaona mambo yanavyokuwa. Hajajifunza maskini, hajajifunza. Lakini watu wa nchi yake na viongozi wa nchi yake tayari washakaa mahali, washampinga, washamwambia hii haiwezekani. Kama ingewezekana hivi katika nchi mbalimbali ingekuwa raha sana. Kiongozi anapoingia, anapotaka kuitia nchi ndani ya vita, ndani ya mabalaa, basi raia wajue na wao wamuasi kiongozi wao, wamuasi, wampe fikira, wampe mawazo kwamba hili jambo litaleta madhara. Kwa hivyo huyu kiongozi kadanganywa, kiongozi wa Marekani, wa Ujerumani, asema atapeleka silaha, lakini wala yazidi dhalimina ila hasara. Marekani mwenyewe kapeleka silaha kali na nyingi, alizipeleka kwa kumkabidhi huyu nani nini wake. Lakini nini matokeo? Ukraine, rais wa Ukraine kampa silaha nyingi, lakini baada ya kufika zile silaha, zilipofika ndani ya Ukraine zikawekwa tayari, Marekani kaziwasha moto zote. Wala yazidi dhalimina ila hasara. Na tunaomba na hizo silaha zinazotoka huko Ujerumani nazo vile vile tunaomba Mwenyezi Mungu mpe fikra, mpe hekima Putin, nazo aziwashe moto zote vile vile, iwe vile vile tu maneno ya Mwenyezi Mungu, wala yazidi dhalimina ila hasara. Rais wa Ujerumani tayari sasa hivi ameshaitia ndani ya hasara nchi yake. Kwa hivyo ndugu zangu, Marekani inapata hasara sasa, inapata hasara. Jasusi wake katoa siri zote, jasusi katoa siri zote za nchi yake. Tumefahamiana. Na katika kutoa zile siri sasa zikiwemo inasadikiwa na inaaminika, zikiwemo katika mambo mbalimbali, hata maendeleo haya ya Ukraine pia tunafikiria kwamba yatakuwa yawemo. Kwa hivyo hasara tayari, kapeleka vitu, lakini vile vitu vyote vimerushwa moto. Ukraine wanajeshi wake karibuni 2000 wameshajificha katika kiwanda kiwanda cha chuma, wamejificha, na wapale wameshadhibitiwa wote. Wanajeshi 2000 wa Ukraine wamedhibitiwa. Na kwa kuwa Putin ni mstaarabu, Putin ana ubinadamu. Kama angekuwa hawa ni wanajeshi wa Rusia ambao Marekani tayari wameshawatia mkononi namna hii, wengewaua tu wote. Marekani hana subira, angekusha wote. Lakini bado Putin amesema hawa wabakie hapa hapa na chochote muhakikisha hawapati msaada wote, ndugu zangu. Kwa hivyo hivi ndio inavyokwenda, ni hasara tu, ni hasara tu kwa Marekani. Wale tayari washadhibitiwa, silaha zao walizopeleka Marekani zote zimeunguzwa, na inshallah na mengine pia watakapofanya, Mungu amsaidie Putin aweze kupata ushindi katika vita hivi. Kwa hivyo ndugu zangu, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hayakuanguka, wala yazidu dhalimina illa hasara, haiongezeki kwa dhalimu isipokuwa hasara. Huyu kijana Wa Ukraine naye kadanganywa, tutafanya hivi, tutafanya hivi, hili jambo dogo tu, hili hivi, tayari akaingia ndani ya nini. Na vile vile hawa Marekani na NATO na wengine walimdanganya Odumegwu Ojukwu. Odumegwu Ojukwu alikuwa ni Nigeria na yeye alizaliwa katika jimbo la Biafra na alikuwa katika wanajeshi wakubwa, lakini naye akadanganywa vile vile, akadanganywa. Nasikia sana bwana, wewe jimbo lako lina mali, wewe ni mtu wa Biafra, Biafra ina mali nyingi. Kwa hivyo sasa hii Biafra ikiwa itaachiliwa hivi, mali zake zitagawika Nigeria. Kwa hivyo Biafra itakuwa haiwezi kufanya maendeleo. Kwa hivyo tunakuomba we sasa ujitenge, ujitenge. Unaona watu walivyo, ajitenge. Yuko nchi iko ndani ya mstawa wa pamoja. Nigeria ni moja, lakini yeye huyu Odumegwu Ojukwu, mtu wa Biafra, aliambiwa kwamba yeye aitenge Nigeria, aitenge yeye jimbo lake liwe peke yake. Akaingia ndani ya target, akasema na mimi natangaza jimbo la Biafra hili, Republic of Biafra, kwamba hili liko huru. Sitaki tena mimi dini yangu kuungana na Nigeria, hii nchi yangu. Na yeye alijidanganya kwa sababu mali ipo nyingi, mtu wa Biafra. Sasa una wasiwasi gani bana? Na tutakusaidia tu ujitenge na Nigeria. Wakati huo rais wa Nigeria alikuwa yuko bwana mmoja ni mwanajeshi naye anaitwa Yakubu Gowon, anaitwa Yakubu Gowon, ndio alikuwa anaongoza nini. Yakubu Gowon alizungumza na huyu kiongozi wa Biafra, akaambia bwana, Nigeria moja ndugu yangu, sasa leo tunataka kugawa vipi? Sema hapana bwana, haiwezekani. Mimi nasema Biafra itakuwa ni nchi yenye jimbo lenye kutegemea na hatuwezi kuwa chini ya Nigeria kwa sababu sisi tuna kila kitu cha kujiongoza wenyewe, hatutaki tena kuwa chini ya Nigeria. Huyu Yakubu Gowon, president wa Nigeria, akasema hilo haliwezekani bwana. Sasa wewe ukigawa huku na mwingine jimbo lake atasema na mimi nagawa huku, na mwingine atasema na mimi nagawa huku, sasa Nigeria itakuwa wapi? Vita vikaanza bwana, vita vikapiganwa muda mrefu, kama sikosei, kama si miaka 8 miaka 9, vinapiganwa vita vya hatari mpaka mwisho yule rais nani huyu Yakubu Gowon akaona hapa mimi nitumie busara ya kijeshi. Akatumia busara ya kijeshi. Alichofanya yeye baada ya kuona na tayari anasaidiwa Yakubu Gowon anasaidiwa watu mbalimbali, watu wabaya mbalimbali wanampa. Marekani anamsaidia nani, sijui anamsaidia nani, watu anasaidiwa. Akapata kichwa, akasema sasa hapa na mimi sirudi nyuma. Miaka mingi watu wakafa, wa Nigeria wakafa, watu wa jimbo la Biafra wakafa, matatizo yakawa makubwa. Ilipofikia hatua ya juu kidogo, Yakubu Gowon akaona sasa hapa sisi badala ya kupigana mtutu kwa mtutu tubadilishe njia. Akabadilisha njia ya mapambano, akalizunguka jimbo lote lile likazungukwa. Huyu Yakub, huyu Odumegwu Ojukwu, kama nilivyosema mwanzo, alikuwa akipata misaada, na katika watu walikuwa wakitoa misaada Tanzania nayo tulikuwa tunamsaidia huyu mtu aliyojitenga. Mashati, masuruali yanapelekwa, vyakula vinapelekwa, pesa zinapelekwa. Wakati huo alikuwa president wetu President Nyerere. Yeye alivutika na Yakub nani huyu na Odumegwu Ojukwu. Odumegwu Ojukwu. Sasa sijui kwa sababu mila ya dini ilikuwa inalingana, kwa hivyo akaona amsaidie mtu wa dini yake au vipi, sifahamu ile. Lakini Tanzania tulimsaidia Ojukwu mali na hali, tulikuwa tunachanga vitu vinapelekwa. Yakubu akabadilisha mapigano, akalizunguka jimbo lote. Sasa ikawa hakuna tena fursa, hata vile vitu vinavyopatikana pale havina tena fursa ya kuingia Biafra. Biafra havingii. Akaweka pete kiasi ambacho hata sindano wakitaka kushonea sindano ya kushonea haiwezi kuingia kule. Ikawa tabu sana sasa kwa wana Biafra. Chakula walichokula kikamalizika, madawa wakatumia yakamalizika, huku huyu bwana kaeka pete hapaingii chochote. Matokeo yake nini kilitokea? Ajifunze rais wa Ukraine, ajifunze rais wa Ukraine, wala yazidi dhalimina ila hasara. Ojukwu alikuwa ni mtu wa dhulma, Aliwadhulumu watu wake, aliwadhulumu watu wake. Aliingiza nchi yake ndani ya vita, akaingiza ndani ya balaa kwa sababu ya maslahi yake yeye, awe president yeye wa jimbo. Basi ndio hilo. Na viongozi wengi wanazitia nchi zao ndani ya matatizo kwa sababu wao wapate upresidenti, basi hakuna chingine. Na wakikujua mataifa ya kigeni kwamba wewe uko tayari kuitia nchi yako ndani ya mabalaa ili upewe upresidenti, wao watakubali, watakutia nguvu, watakutia nguvu, kwa sababu anajua wewe ukiwa pengine huyo aliyopo sasa ndani ya nchi hatimizi matashi yao. Katika nchi anaweza kuwepo mtu hatimizi matashi ya Marekani. Kwa hivyo Marekani wakafanya, wakatafuta nani ana uroho wa urais, wakamsaidia, na matokeo yake ukatumika tu, vita vikaingia ndani ya nchi, watu wakatiliwa maneno, ikawa wanapigana ovyo ovyo. Halafu matokeo yake pengine na wewe usifanikiwe katika lengo, kama tunavyoona huyu Ojukwu, Odumegwu Ojukwu alipopiganisha vita vya Biafra, alipiganisha kwa kutegemea yeye atakuwa president na atakuwa hana wasiwasi wowote, lakini matokeo mambo yakaenda tofauti, yeye akashindwa. Baada ya kuzungukwa ile jimbo la Biafra, pakawa hapaingii chochote, njaa ikaingia ndani ya Biafra, ikaingia njaa, chakula kikawa hapana, madawa ikawa hapana. Sasa wakala walivyokuwa navyo ndani ya nchi, mpaka visho vikamalizika vile vyakula. Wakaanza kukamata mbwa kula, wakaanza kukamata paka kula, wakaanza kukamata mambo mbalimbali kula, wakala mpaka ikawa na panya pia wanakula. Watafanya nini? Hawana chengine. Ilipofika hatua hii, Ojukwu sasa akaona kwa kweli sasa mtaua ndugu zangu, watamalizika. Yeye mwenyewe akanyanyua mikono kumnyanyulia Gowon kwamba basi bana, yamekwisha, na ndio ikaingia amani. Kwa hivyo na huyu rais wa Ukraine sasa hivi watu wanakufa na wanapata matatizo na pengine yatazidi kuliko haya ndani ya nchi yake. Yeye anapaswa sasa kuangalia nguvu yake, lazima aikiri kwamba ni ndogo, hana nguvu ya kupambana na Russia, hana nguvu ya kupambana na Russia. Na hao wanaompa msaada, msaada wanaompa si kwamba utamkomboa, huwezi kumkomboa msaada huu, ni mdogo sana, hauwezi kumkomboa. Kitakachotokea sasa, wa Ukraine wengi watakufa na nchi yake itaingiana na matatizo. Sasa yeye kama ana fikra, sio kama hivi anavyofanya. Oh, mimi nataka, anazungumza sasa, mimi nataka tukutane na Putin tuzungumze haya mambo yamalizike. Lakini upande mwingine Marekani anachukua silaha anampelekea, naye anapokea. Lakini huku akizungumza anasema kwamba tunataka tukae tuzungumze, mimi bana siogopi kukutana naye, mahali pa kukutana naye Putin popote atakapochagua yeye, tutakaa tutazungumza kwa ajili ya maslahi ya nchi zetu, mimi sina matatizo na yeye. Lakini huku anachukua nini, kuchukua Ujerumani silaha, Marekani, Wajerumani wanampelekea yeye, anapokea. Sasa haya maneno ya kizandiki, kiongozi kama Putin huwezi ukamdanganya naye, mtu mzima. Na hao wamemalizikia nini? Wamemalizikia busara. Busara yao imekwisha sasa. Wanatumia mambo kama hayo. Yeye kama anataka kweli nchi yake kuikomboa, mambo yote yawe hakuna tena, nchi ingie ndani ya amani. Kinachotakiwa yeye atangaze moja kwa moja kuzuia vita, na atangaze moja kwa moja hataki msaada wa nchi yoyote ya kivita. Yeye sasa ameamua kukaa ndani ya, kukaa kwenye meza, halafu amsikilize kama Ojukwu alivyomsikiliza Yakubu Gowon kwamba bwana, mimi nakubali, wewe unasemaje? Mimi nasema hivi hivi na hivi na hivi. Ojukwu akakubali maelekezo ya Yakubu Gowon na Wabiafra wakasalimika na mauti, sio Wabiafra tu, lakini na wa Nigeria pao pia wakaingia ndani ya amani. Kwa hivyo kama kiongozi wa Ukraine anataka kweli amani, sio huku anasema tunataka amani, anachukua silaha kutoka Russia, anachukua silaha kutoka Ujerumani, tunataka amani, anachukua silaha kutoka Marekani. Sasa amani gani anataka huyu? Ina maana yeye anafanya kama alivyodanganywa danganywa yeye, anafikiri na Putin atamdanganya. Ndugu zangu, wala yazidi dhalimina illa khasara, haiongezeki kwa dhalimu isipokuwa hasara. Tunasema na wengine ndio wanasema sasa, vita vinakuja tu. Hatukatai vita vya tatu sisi hatukatai. Watu wanabashiri kwamba vita vya tatu vinakuja. Hapana, hapana. Sisi wengine tunasema vita vya tatu haviwezi kuja. Kwa nini haviwezi kuja? Kwa sababu pana mmoja hapa yeye hataki apigwe. Marekani haiko tayari kupigwa. Na vita lazima ikuwe tayari kupiga.
Na ikipigwa Marekani kipigo kimoja tu, raia wa nchi yake watabadilika wote. Na hata hao Ujerumani si ajabu raia zake nao wakaja wakabadilika vile vile, wakafanya maandamano kukataa nchi yake itoke, na itatoka. Hawawezi kukubali kwa ridhaa ya mtu mmoja au ridhaa ya kikundi eti wairuhusu iangamie Ujerumani. Hawawezi, kama ni raia hawawezi kukubali jambo namna hiyo. Sasa na yeye huyu vile vile si rahisi, si rahisi kabisa kabisa, si rahisi kabisa kabisa. Kwa hivyo vita si rahisi. Tunasema si rahisi kwa sababu Marekani hayuko tayari kupigwa. Tunasema si rahisi ikiwa Marekani wataanzisha silaha nini, vita hivi vya tatu, New York itapigwa, California itapigwa, na ana sehemu zake naye vile vile za siri ambazo zina mambo ya hatari, zikibomolewa zile au Marekani itaungua. Kwa hivyo hayuko tayari, na wala yeye hana uwezo wa kusema kwamba anakinga hivi vitu vyote hivi visifikwe na balaa. Hana uwezo huo. Ikipigwa bomu litaingia tu. Kwa hivyo hawezi kukubali ndani ya nchi yake ikaingia na, kwa hivyo hakuna vita vya tatu tunasema kwa sababu hiyo. Pia Marekani anachukua amri kutoka Tel Aviv, Wayahudi ndio wanatoa amri. Tumefahamiana. Na Myahudi naye anafahamu kama vita hivi vitapigwa, huenda sasa na sisi sehemu yetu ni ndogo, wakatupiga mabomu ndani ya nchi yetu tutamaliza. Myahudi hayuko tayari kuruhusu jambo ambalo anajua ndani ya nchi yake litaleta madhara, kama vile alivyokubali huyu kiongozi wa Ukraine. Wayahudi hawezi kukubali hivyo kwamba vipigane vita alafu wao ndio wawe wahanga wa vita hivyo. Wayahudi hawezi kukubali kabisa kabisa, hawezi kukubali. Basi wanafahamu yote haya, wanafahamu yote haya, na wanafahamu pia kwamba Russia anao uwezo wa kuwafika wao kwa madhara. Kwa hivyo, kwa sababu hizi tunaona kwamba vita kuweza kutokea vya dunia itakuwa ngumu, itakuwa ngumu, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anajua, na kama vitatokea basi ndio itapatikana muanguko wa dola ya Marekani na muanguko wa nani nao watamalizika tu kama alivyoanzisha Mjerumani Hitler kwa tamaa hiyo hiyo, lakini vilivyomalizikana vita Ujerumani ikawa iko chini, madola mengine yakapanda juu. Kwa hivyo na yeye pia Marekani anafahamu pengine kama na mimi nikianzisha hapa naweza kuwa hizi nguvu nilizonazo zikaondoka, kwa sababu sio yeye atapiga watu tu, atawapiga, lakini na yeye vile vile atapigwa. Na nguvu alishakuiosha Putin ni kubwa kubwa sana, ni kubwa sana. Tunasema kwa sababu gani? Kwa sababu hivi sasa kila kinachokuja cha madhara, silaha zote anapiga. Putin kaheshimu watu, wale wanajeshi aliowateka wote, hata mmoja hajamua. Anafanya kiubinadamu, anapigana yeye, anapiga vile vitu ambavyo vinaleta hasara, lakini watu hajagusa wala hajapiga maeneo ya watu. Ni binadamu, ni binadamu, anawafikiria. Sasa hii fursa nao vile vile wa Marekani waichukue vizuri, na huyu kiongozi wa Ukraine afikiri kinachotakiwa yeye sasa akubali kumaliza huu mzozo. Akishakubali kumaliza huu mzozo, akae na Putin, ama akiri tu, tumefahamiana, ayakubali maelekezo ya Putin, basi iwe salama kwa nchi yake na iwe salama kwake yeye mwenyewe. Lakini kama hakutaka, wala yazidi dhalimina ila hasara. Huyu rais wa Ukraine amefanya dhulma, atapata hasara, na watu wake wa Ukraine atawatia ndani ya hasara, na Marekani hasara itakayopata Ukraine, hasara watakapopata wanawake wa Ukraine na wengine, hii itamgharimu mwenyewe Marekani. Marekani ndio itamshika hasara hii. Kwa hivyo ndugu zangu, tuombe sasa hivi, tuombe, tunafaa sisi kuomba dua kwamba vita hivi visitokee vya tatu, na vile vile tuombe ushindi, kwa sababu hapa wakishindwa wa Marekani, ikishindwa hii dola hawa watu wa Ukraine, wakishindwa ndio imeshindwa Marekani vile vile. Na Umarekani tunasema tena haiwezi kuingia ndani ya vita hivi kwa sababu siri zao zote, huwezi kupigana na mtu ambaye siri zako zote anazo yeye. Tumefahamiana. Halafu wewe ukasema upambane naye, hii itakuwa si jambo rahisi. Kwa hivyo lazima tu Kwa sababu anajua vituo vyako vya kijeshi vikoje, anajua nini vile siri ya vita vyako, alafu upambanaye kabla haujatatua haya matatizo, si jambo rahisi. Wala yazidu dhalimina ila hasara, hasara itamkabili tu Marekani na washirika wake. Kwa haya ndugu zangu, tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa billahi tawfik, walhamdulillahi rabbil alamin.